Frames zinaangalia kwa hapa.
Bwana bosi wangu, kiwanja umepata. Yaani kiwanja tu. Kiwanja umepata. Sehemu fulani imetulia kwanza. Hamna purukushani za watu.
Basi kote huku, kote. Kote huku.
Sasa kama tulivyoongea,
Hapa ndo mimi ndo nakusikiliza.
wewe umetaka mbili, si ndio?
Hii na nyingine hapa. Kwa sababu hapa yani huyu shida ya hapa huyu alikuwa mara, yani mahesabu yangu nilichomwelekeza mimi na sio huku nijue nilikuwa nataka nyumba ya familia.
Ya kwa huko.
Na ndo ramani nilompa. Ila sasa ramani nilompa huku, yeye huku ndo katengeneza kama kwa wapangaji. Alafu hapa ndo kataka kutoa pa familia kitu ambacho sio, ndio maana nikamwambia wavunje.
Ah.
Mbona mimi siogopi hasara, mimi nione hivi hivi, mimi siogopi hasara. Mimi siogopi hasara hata kidogo. Ndio maana nikamwambia wavunje, alafu mimi nitajua jinsi gani cha kufanya.
Okay.
Ndio nikaongea na Jay akaniambia mimi nina mwanangu.
Ya kabisa.
Na mwanangu mbona anasimamisha mijengo vizuri tu.
Ndugu yangu mimi niko vizuri sana. Na hata swala la ufundi kujenga hapa ni uongo kwa sababu ili eneo ni dogo.
Ndio.
Ili eneo la huku ndo kubwa. Umeona kama alivyoanza hivi? At least. Sasa
Sasa huku umeona msingi uliokuwepo hapa? Hapa kote tutapiga kifusi. Tutamwaga kifusi hapa. Hapa mimi nataka utoe vyumba vitatu tu hapa.
Kwa ina maana hii hapa hii frame hii tuingoe. Tuanze upya.
Hii frame usingoe. Tunashindilia kifusi kote. Tunaweka level ya kifusi.
Tunashindilia kifusi. Okay.
Tunaweka level ya kifusi. Tushaweka level ya kifusi hapo. Nataka vyumba vitatu, kimoja kiwe cha Alvini, kingine cha Aisam, kimoja kinakuwa cha Kendi basi.
Yaani
Wakae tu watoto wangu.
Bwana bosi wangu hapo nakutolea kitu ambacho hujawahi kukiona.
Ndio.
Yaani nakutolea kitu chenyewe. Lakini sasa katika kazi ujue uwezo ukafanya peke yako.
Yeah.
Lazima uwe na watu wa kukusaidia.
Vijana wale wasaidizi, hiyo najua, hiyo najua.
Ehe.
Ndio maana sasa kabla ya huko hiyo vijana bwana, hiyo unajua wewe. Hiyo mambo ya vijana vijana hiyo unajua wewe.
Naam.
Wewe hapo tungefanyaje unajua? Wewe inatakiwa kiasi gani hapa ili umalize hapa na huko? Kiasi gani hapa inatakiwa?
Kwa sababu ni kama ni huku na huku, afu unataka kwa chap ili familia ihamie.
Ndio.
Mimi cha kufanya kuna fundi wangu.
Pesa. Yaani mimi nataka nijue wewe nakupa kiasi gani?
Kwenye kiasi sasa ndugu yangu hapa
Maana jua lishazidi kuwa kali, mimi kukaa hapa tena haiwezekani.
fanya 500.
500.
Yaani kama milioni 5 hivi inanitosha. Yaani zote mbili, napiga huku napiga huku kwa sababu kuna fundi ambaye nitakopo naye.
Umeona sasa? Umeona sasa? Umeona sasa?
Mimi nasimamia jambo la huku, yeye anasimamia jambo la huku. Mimi nitapiga ya kifamilia kwa sababu mimi mwenyewe najua.
Mimi ndo maana nikamwambia Jay, mimi nilimwambia Jay, huyo jamaa umemwelekeza vizuri, mimi nani? Unajua mimi sio kama mimi sio fundi.
Naam.
Mimi fundi. Si unanielewa? Mimi mwenyewe fundi. Na naelewa nini ninachokitaka. Isipokuwa watu wanasema riziki mantasha.
Okay. Ni kweli kabisa.
Unajua lazima riziki tugawane.
Naam. Oh.
Kila kitu nikisema nifanye mimi na kwa uongo, it's lafu. Si unaelewa? Ndio maana lazima tutafute na wengine ili wapate.
Okay.
Sasa mimi ninaposema eti tutafute wengine wapate, wewe sasa unakuja kuleta tamaa hizo tamaa.
Tugawane. Mna bosi wangu.
Hiyo tamaa kwa sababu haiwezekani wewe kutoka pale eti kujenga nyumba mbili hapa na hapa tu kachukua milioni 5.
Sasa.
Sasa hapo sinajenga nyumba nyingine tatu rafiki yangu. Hiyo sio.
Basi sawa, tushindwane bosi wangu.
Hiyo inakuwa tamaa, hiyo inakuwa tamaa.
Kwa sababu gani ujue bosi? Nimekuambia hivyo kwa sababu umeona tunapopiga kifusi, hii ardhi yake ninavyoiona kama ina mmong'onyoko fulani. Sasa inabidi tupige
Tunashindilia kifusi.
Sawa, tunashindilia kifusi. Lakini kwa mimi teknolojia yangu, engineer mimi, naona hapa chini hapa kama tuweke boksi fulani hivi. Umeona tunazungusha boksi, tunatafuta zile waya zile. Mimi kuna mshikaji wangu ana nani ya kokoto. Kokoto kwa ajili ya kumwaga boksi hatutopata kokoto za bei sana. Atatupunguzia kidogo.
Wewe kwanza ungeniambia bei kuhusu kokoto, kuhusu boksi, kuhusu nini hapo tutaongea. Wewe bei yako kiasi gani? Nyumba mbili hapa na huku, bei yako hii kiasi gani?
Sasa bosi wangu, hiyo 500 ndogo ni nyingi kweli?
Basi bwana, mimi nitaongea na Jay kama vipi bwana, anaangalizia mtu mwingine au mimi nitajua nitawapangaje watu tutafanya.
Basi ndugu yangu hatushindwani. Wewe hapo hamna unaniweka shilingi ngapi?
Mimi hela alokuandalia ni milioni 2. Ndio hela alokuandalia. Na hiyo kwa sababu tu kuna kisima kitachimbwa pale futi 12 basi kisima cha maji na huku nini shimo la choo lile. Basi.
Kwa mawili. Ya, kwa sababu yale mashimo mawili ndio nimekuwekea hela hiyo. Lakini hamna mimi ningekuwekea hata 1,300,000. Kwa sababu nyumba kawaida nyumba watu wanatengeneza kwa 800,000, 600,000.
Sasa
Kwa nini mimi nikupe hela yote? Na hiyo nyumba kubwa.
unajua teknolojia sasa.
Hamna teknolojia, mimi ndo naijua bwana, sio wewe bwana.
Basi sawa bosi wangu, atushindwane, lakini kitu kimoja labda. Hii kazi nimekubali.
2 milioni kwanza. Sawa, imeisha hiyo.
Nimekubali. Yaani usiwaze kabisa bosi wangu.
Hapo sawa.
Sisi wote ni watafutaji na wajengaji ili familia zetu zije zitulie kwa pamoja. Sasa kuhusu vifaa kuna mshikaji pia nitaongea naye kwa sababu kuna nondo zinahitajika, nondo kama nani, kama pisi 30 hivi, kama sio 30 60 za nondo.
Nondo za nini?
Mimi na mwanangu kabisa yupo kiwandani.
Nondo za nini? Za kufunga nani hapo kwa ajili ya nini nguzo?
Nondo. Boxes umekataa. Sasa sisi tunahitaji vifaa vyote viwe kwa pamoja. Yaani sisi tukianzaga kazi vifaa vipo. Kwa hiyo inabidi tupate hizo nondo kama pisi 60 hivi, na inabidi nipate mbao 2x2. 2x2 kwa ajili ya nyingine tushevie humu pembeni kwa ajili ya kupata engo nzuri ya kunyosha ukuta.
Ndio.
Umeona? Na zile nini zile 4x4 zile pana kwa ajili ya zege. Yaani mimi kazi yangu ni inaendaga sharp kwa sababu vijana wangu wapo vizuri. Na watu wa kazi.
Wapo nondo na mbao 2x2 na 4x2.
Tupate na 4x2.
4x4.
4x4.
Oh.
Hizo zote haziwezi kugharimu hela nyingi kwa sababu mimi nina watu. Mimi si unajua fundi mkubwa. Sasa watu niliokuwa nao wananizunguka.
Kwa kama nondo hizo, kama nondo hao watu wako wanaweza kaleta kwa kiasi gani? Nondo moja hiyo milimita 12 unaizungumzia, si ndio?
Milimita 12 ambayo ni 20,000, kama 22,000 hivi.
Huyo sasa mtu wako au ndo bei ya kawaida hiyo?
Yaani huyo mtu wangu mimi sasa.
Ndio anaita kwa 20,000 ngapi?
Kwa 22, lakini at least nikiongea naye amna amna. Hata 18 anaweza kafanya.
Ukiongea naye hapo. Kwa bado hujaongea naye.
Nikiongea naye. Kuongea naye nitaongea naye bosi wangu. Yaani wewe usiwaze, yaani kuna kipunguzo kama 60 hivi.
Ambao wanataka nondo ngapi umesema? Nondo 60. Na sawa. Basi wewe nisikiliza, wewe panga vijana. Wewe panga vijana hapo. Mimi nitajua jinsi ya kufanya kwa sababu kuhusu nondo mimi na mwanangu anaitwa Abeli Kavishe. Yeye yupo kiwandani kabisa, kiwanda cha chuma. Yupo kabisa mle. Wanatengeneza hizo nondo milimita 12, milimita 18, 17, yupo kule anatengeneza. Kwa yule nitamwambia tu aniletee nyingi kwa sababu si unajua yule mjanja mjanja, yule tauni kitambo, yule ananiletea alafu mimi ndo najua na mpozaji yule atulipani. Mimi na Abeli atulipani. Yule mimi nampoza.
Yani
Mimi namwambia tu mwanangu ananiletea. Na kuhusu mbao nitaongea na Edward, yupo Kariakoo pale. Wao wanaingizaga mirunda ile sijui nini. Hasa wanachukuaga nini wanachukuaga miti wapi Iringa? Iringa kule. Wanaletaga huku vitu vingi tu. Kwa hiyo kuhusu mbao nitaongea na Edward. Ataleta hadi ile 6x6 zile kwa ajili za kupiga nani?
Za juu zile.
Za juu zile kwenye nini kwenye mabati zile. Nitaambia ataleta zile.
Kwa na basi hapo nadhani kitakuwa kimebaki mabati. Mabati tutumie yale ya msauzi.
Mabati nitamuelekeza mtu ataleta. Mabati nitamuelekeza anko.
Na mabati.
Mimi sina anko yuko Buguruni pale FMJ. Kiwanda kile cha mabati pale.
Sasa bosi wangu. Yaani
FMJ kwa hapa mabati bei rahisi. Na mwanangu anaitwa Anko Musa yupo pale. Mimi ataniletea mabati. Kwa hiyo bati usiwaze kuhusu nani mbao zile nitaongea na Edward, kuhusu nondo nitaongea na Abeli, na kama unataka kokoto tuchukue za Lugoba. Nitaongea na Duli.
Lugoba.
Na mwanangu anaitwa Abduli nitaongea naye ataletea kokoto mpaka hapa. Wewe usiwaze, yani hapa hakuna kinachoshindikana. Na kuhusu simenti nitaongea na Sungo. Yes, yuko Dangote kule. Kwa hiyo kila kitu kitakuja hapa. Wewe unachotakiwa kuwapanga hao vijana wako. Si unaelewa, wapange hao vijana wako, kila kitu kikae sawa. Mimi jioni nikija na kuletea kwanza 1,300,000, alafu 700,000 tutaangalia katikati hata kwenye linta nitakumalizia hiyo 700,000, maana nikikupa yote
Kwa ina maana yaani umesema vifaa kwa ujumla vyote vitakuwepo, ambao kutakuwa na leki nini.
vifaa vyote.
Sasa basi nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Yaani kila kitu.
Sawa?
Iko kitu cha kununua.
Nani?
Hicho unachotaka kusema cha kununua.
Zile leki kwa ajili ya kutolea uchafu. Sasa labda
Zipo hizo zipo. Hapa mtu atakata kabisa na matakataka yote atachomwa. Patakuwa pakali sana. Wewe anza kesho.
kesho.
Kesho anza. Ila mimi jioni, mimi na wewe tukutane jioni, nikupe advance jioni.
Basi sawa. Basi sawa. Sawa, haina shida. Mimi ukinipa hiyo advance, kuna 700,000 pia itabidi unigee kwa ajili ya kununua kifaa cha kinaitwa shangshiru. Shangshiru. Yaani shangshiru inaimarisha Msingi wa nyumba chini kusaidia mmong'onyoko usitokee.
Ambayo ndio kinauzwa
700,000.
700,000. Ngoja kuna mtu nimpigia. Kwa hiyo
Ajui huyo, ajui chochote mzee wangu, umenisikia wewe bosi wangu? Lakini nakwambiaje, huyo hicho kitu Shanshiru ajui na hatokuja kukijua. Huyo sakali yako ajui,
Basi ngoja nimcheki huyu wa Buguruni.
ajui chochote, nielewe mimi bosi wangu. Naye mbona unakuwa mbishi wewe? Bosi gani mbishi rafiki yangu? Huyo ajui chochote. Yaani hiyo Shanshiru, sijui umenielewa, ina ukomavu fulani, kuna manimani fulani hivi yapo mule kwa ajili ya kushikilia hizi nani nani hivi, sijui unanielewa bosi wangu?
Hiyo nini?
Ana huyo inaitwa Shanshiru, haipatikani Kariakoo, maduka yote huyapati.
Inapatikana wapi? Wapi inapatikana mimi?
Mimi ndo najua ni gela 700.